Wahenga walisema kila mchuma janga hula na wakwao. Haukuwa msemo ombwe. Hii inajidhihirisha kutokana na zaidi ya watu 1,344,687 kuwa hatarini kuathiriwa na mabadiliko ya tabianchi kutokana na shughuli hatarishi za kijamii zinazofanywa karibu na eneo linalozunguka mto Songwe iliyopo wilayani Songwe mkoani Songwe, nyanda za juu kusini mwa Tanzania. Mzee Francis Mwashuya ni mkazi na mwenyeji wa kijiji cha Galula ambacho ni miongoni mwa vinavyoathiriwa na mabadiliko haya, ambapo anakiri kuumizwa na hali hiyo na kusema kuwa wamepoteza baadhi ya mashamba yaliyopo ng'ambo na pembezoni mwa mto huo ambayo ni rasilimali muhimu katika ustawi wa maisha yao. Zaidi fuatana na mzee huyu ambaye anatupitisha katika historia ya mto huo na maumivu wanayokutana nayo kutokana na mabadiliko haya.
Sana sana wakazi wa Galula tuko kwenye bonde la mto Songwe, na huo mto ambao umeanzia Kyela karibu mpaka na kutoka Malawi kupitia Kyela. Kwa hiyo sasa hivi ndio mto ambao unatumiwa na wakazi wa tarafa ya Songwe au mto Songwe. Lakini hapa Galula tuna mto ambao tunautumia kwa ajili ya maji, lakini sasa hivi serikali imesaidia. Huu mto ulikuwa na matatizo, ulikuwa na magonjwa kama kipindupindu, vichocho, lakini serikali imejitahidi, imetuletea bomba ambao wananchi sasa hivi wanajaribu kutumia hizo bomba. Kwa changamoto ya maji kidogo imepungua. Na kuhusu mazingira, sasa hivi serikali imetoa amri kwamba mto huu usitumike kando kando kuanzia mita 60 kutoka chanzo cha mto Songwe, mto hadi kuja sehemu za nje mita 60, na wananchi wameitikia wito, wametekeleza. Na kuhusu eneo la kijiji cha Songwe, kulikuja wapimaji wa ardhi, wamilishaji wa ardhi, wakawa wametenga kama sehemu tatu. Kuna sehemu ya hifadhi ya msitu na wameshaweka mabango, kuna sehemu ya makazi ya watu na kuna sehemu ya malisho ya mifugo. Sasa sehemu ya malisho ya mifugo kidogo namna ya kupima, wakawa wamepima kwenye mashamba ya watu, lakini makubaliano ya mkutano wa hadhara wa wananchi pamoja na kamati ya Vilam, mkutano mkuu ulikubaliana kwamba upana wa hifadhi ya mifugo ya malisho ya mifugo ni mita 140, lakini eneo ambalo lilikuwa limeonyeshwa kamati, wapimaji wakaja wakaenda kupima sehemu ambayo tofauti na sehemu iliyoonyesha, ndio ikaleta changamoto pale, kuna kelele. Kwa hiyo tuna viongozi wakija hapa upande walikuja upande wa CCM, mwenyekiti wa mkoa wa CCM alitoa maelezo, alikuja kutembelea kuhamasisha. Na wale mengine ya mto Songwe wasema kama yanaweza kuta bomba inaweza kakatika maji ya mto Songwe mimi mnachemsha, na kweli tu watu tukichukua maji ya mto Songwe tunafanya kuyachemsha. Lakini sasa hivi serikali imechimba kisima kwenye bonde la kwenye mto kwenye pale sekondari ya Galula, yale maji yanatumika, lakini huwa wanayatibu kwenye tanki la maji ambayo yanahifadhiwa. Hapo mwanzo ulikuwa mpana, haukuwa mpana, ulikuwa kama mita 2 upana mpaka 3. Lakini sasa hivi kutokana na matumizi ya ardhi na population ya watu kuwa wengi, kwa hiyo na watu kuanza kulima kwenye vyanzo vya maji na nini na mafuriko yanayotokea kwenye mto upanuke kutoka mita 3 sasa hivi unaweza kufika sehemu zingine hata kama kuanzia mita 50 mpaka kilomita 1 sehemu zingine. Kwa hiyo hali ya mto unazidi kupanuka, unachafua, umeharibu mashamba ya watu, yamechukuliwa. Kwa hiyo kule unakoelekea kwenye ziwa Rukwa ndio kuna hatari, mashamba ya watu yameshaharibiwa. Maana kuna mto Songwe na mto Zila, ulipokutana wametengeneza mabwawa. Kwa hiyo imepelekea mpaka baadhi ya vijiji vingine vimehama, kama kijiji cha Ndanga watu wameshahama.
Makaburi ya watu kule Ifuko yalishaenda na mto baada ya kupanuka. Mimea, mahindi, mazao yaliyoona kando kando ya mto yamechukuliwa na maji. Kwa hiyo kuna changamoto hiyo. Na sasa hivi mvua zikinyesha, mto Songwe huu na baada ya kuongezeka upana, mvua wakati wa masika mamba na viboko huwa wanakuja wanapanda wanafuata mto. Sasa kando kando ya mto kunakuwa na mazao kama mahindi, mipunga. Sasa viboko wanakula na mamba yanaleta madhara, maana wanakamata wanyama kama mbuzi, ng'ombe, hata binadamu. Zamani kilimo kilikuwa ni kizuri kwa sababu kilima kidogo hata eka moja unapata labda mtu unaweza kupata gunia 30 mpaka 40. Lakini sasa hivi kutokana na hali ya mabadiliko ya hali ya hewa na kwa upande wa mvua na nini zimekuwa za shida. Sasa hivi mtu kulima shamba la eka moja anaweza kupata gunia 3 au gunia 2. Hata wengine anaweza kupata hata debe 5 anaweza kupata. Lakini sasa hivi hali ni mpaka labda mtu atumie mbolea. Na watu wako kuweka mbolea wanaogopa, nasema ni gharama. Ile kusema kila mwaka utakuwa unaweka mbolea. Maana ukianza kuweka mbolea ni kama inabidi ununue mbolea. Sasa watu walizoea kulima bila mbolea. Na upande wa mifugo sasa hivi salafi bwana. Upande wa mifugo sasa hivi mifugo imeongezeka. Ni mifugo mingi sana. Ndio inayochangia kuleta mmomonyoko wa ardhi, kwa sababu sehemu ambapo kunyosha maji ni mto Songwe. Sasa mle unaopita atengeneza mifereji, mvua zikianza kunyesha ndio inatengeneza makorongo. Ambayo inapita mto Songwe ni kijiji cha Itindi, Muungano, Galula, Ilasilo, Wanzani, Ifuko, Makanga, Mbuyuni mpaka Ziwa Rukwa. Miaka ya nyuma ya miaka 60 hivi, hali ya samaki walikuwa wanapatikana wengi sana, kila aina ya samaki. Samaki wa shilingi wa mlo moja unaweza kupata kwa shilingi labda kwa bei ya sasa unaweza kupata labda kwa shilingi 500 au 1000. Lakini sasa hivi samaki wamekuwa ni wachache kutokana na uchafuzi wa mazingira. Samaki wanapatikana, wale samaki wa zamani ambao walikuwa wanapatikana, wale wa asili wengi wamepotea. Mfano kachinga, shimente, katanta. Kwa hiyo sasa hivi hali ya samaki, watu wanavua samaki kidogo kiasi kwamba ambazo hata serikali inakataa.
Yaani zamani samaki tulikuwa tunanunua kindoo 10,000 cha uturungu, lakini sasa hivi tunanunua kwa shilingi 20,000. Alafu hizi kubwa tulikuwa tunajumlishwa samaki 10 2,000, sasa hizi tunajumlishwa mpaka 6 2,000. Tofauti upo kwa sababu zamani tulikuwa tunaweka mpaka 6 7 2,000, lakini sasa hizi tunauza mpaka samaki 4 2,000.
Mafuriko wakati wa masika, kwa sababu mto umepanuka sana, ni makubwa, yanasababisha madhara kwa mazao ya watu walio, maana mto unaweza kufurika ukaenda kwenye mashamba ya watu ukawa unasomba mazao, watu wanaingiliwa na njaa. Ujenzi wa mchanga, kweli watu wanaenda kuchukua mchanga, lakini hawachukui kwenye mto Songwe, sababu kwenye mchanga mto Songwe huwezi kuchukua, sababu kupitishia hamna, panagema. Ila sana sana mchanga sisi katika kijiji cha Galula ni eneo kubwa ni la mchanga. Kwa hiyo wanachota kwenye mchanga kwenye makorongo yanayokwenda mtoni na wanatosheleza, lakini hautengenezi mmomonyoko na mle na chini, kwa sababu mvua zinaanza kunyesha yanafutwa na maji na maporomoko ya maji.
Na kuhusu hali halisi ya wananchi, yani kwamba washafanya jitihada gani za kuzuia hizo kutumia vibaya rasilimali zilizopo katika mto Songwe, kimfano kama hivyo wanaolima karibu na bustani na nini, sheria zipo na je zinafuatwa?
Sheria zipo, serikali imeweka beria kuanzia mtoni mpaka hadi walipoweka beria ni mita 60 na zinafuatwa kwa sababu imeshaweka mabango.
Watu waendelee kupeleka mifugo huko au kulima, au ni kwamba zimewekwa sheria lakini zinavunjwa?
Kuna sehemu zilizotolewa na serikali ya kijiji kwamba kuna sehemu wametenga sehemu za kupeleka maji kwenda kunyosha maji mtoni. Kuna sehemu rasmi, kuna njia rasmi ambazo za kunyosha maji, sio kama zamani ilikuwa holela, zinapeleka kaenda kujua katikati, wanaenda kia. Sasa hivi kuna barabara maalum ya kwenda au miundombinu. Ni kwamba hapa tuna barabara ya kutoka Galula mpaka hadi Mbeya, lakini sasa hivi usafiri upo na sasa hivi watu ni wengi mno, Zamani ukikuta kusafiri basi kama inatoka hapa Galula kwenda Mbeya, kwa sababu watu walikuwa ni wachache sana, watu kupanda basi wamejaa sana ni watu 10. Lakini sasa hivi hata kwa basi matano usipofanya booking utasema mpaka Mbeya, mpaka Mbeya, kwa sababu watu ni wengi. Wakati wengine siku zingine anaahirisha safari, sio nataka. Kwa hiyo wasafiri ni wengi kutokana na population kuwa kubwa ya watu.
Na kuhusu watu kuitumia hilo daraja kama njia ya kuunganisha kijiji kimoja na kingine.
Daraja kuna changamoto. Daraja la awali lilitengenezwa na serikali, lakini kutokana na imekaa muda mrefu, mto Songwe wakati wa mafuriko uliharibu. Kuna mamiti makubwa yalikuwa na ng'oka mikubwa sana, ikagonga ile daraja likaharibika. Ikabidi kuna madaraja ya dharura ya wanaotumia wanajeshi wamelitandika pale. Sasa kuna daraja lingine ambalo limeanza kujenga rasmi, lakini na miaka 4 sasa hivi hakuna kinachoendelea. Tukiulizia wanasema mkandarasi sijui nini nini. Kwa hiyo daraja lile inapoelekea hata nguzo iliyoweka ile ikija kudondoka, basi nategemea kuwa na daraja pale hapo. Na ile daraja ambalo ni la serikali ile la wanajeshi sio la kutegemea sana, ile ni la dharura. Maji matumizi ya maji kwa wanakijiji wa kijiji cha Galula ni kwamba wanatumia aina maji aina mbili, kuna maji ya mto Songwe na maji ya bomba. Lakini maji ya bomba ni mengi na ni mazuri, lakini yanakarabatiwa, yanawekewa dawa kwa ajili ya usalama. Lakini maji hayo ya mto Songwe watu wanayatumia kwa sababu maji ya mto ya bomba huwa yanakatika katika, wakati unaweza kukata wiki hakuna maji. Ibidi wanarudi kule kwenye mto Songwe kuja kuchota, lakini wananchi wamehamasishwa yale maji unayo kama unataka kwa ajili ya kunywa au wanachemsha sana sana, asilimia kubwa bado wanatumia maji ya mto Songwe sababu maji ya bomba hayakizi sawa sawa. Totowe kulikuwa shule ya msingi, hospitali. Baada ya kuanza mafuriko, hospitali, shule ya msingi ni imezama, iko ndani ya ziwa. Shule ya hospitali ya Totowe iko ndani ya ziwa, ndio wavuvi wanavulia samaki maeneo hayo. Kwa hiyo Totowe, eneo la Totowe kubwa limechukuliwa na ziwa Rukwa kutokana na mafuriko ya mto Songwe na ziwa. Na serikali baada ya kuona masuala yatakuwa endelevu kwa ajili ya mafuriko hayo, iliwatangazia wananchi husika, vijiji husika kwamba mjiandae kuhama sehemu za vijiji ambazo ziko sehemu za mwinuko. Ndio maana kuna baadhi wa wanavijiji wa Totowe wengine wanahamia wameshika viwanja Wanzani, kijiji cha Wanzani, na wengine sehemu za Ilembo.
Na kuhusu kupewa elimu wananchi, je, wanapewa elimu kuhusiana na hali hiyo?
Wamepewa elimu, ndio maana kaambiwa elimu iliyopewa, muhame kama mnakaidi yatawapata serikali, msije mkailaumu. Kwa hiyo wengine wameanza kuitikia wamehama, wengine bado wale nyumba ngumu wanabaki, bado wanakaidi, lakini asilimia kubwa wameanza kuhama. Endelevu. Nafikiri vijiji hivyo vimepewa, vimeunda kamati za mazingira zinafanya kazi ya kuelimisha watu, na kuna baadhi ya vijiji ambavyo wenyewe sio kuelimisha tena, wenyewe vimeamuliwa na serikali kuhama, ambao ni kijiji cha Ndanga, wale walilazimishwa na serikali na kweli wametekeleza. Galula ambaye anaenda chooni kwenda kufanya haja kubwa au ndogo. Sasa hivi asilimia kubwa wakazi wa Galula wana vyoo. Kuna vyoo bora na vyoo vya kawaida. Karibu kila kaya ina choo. Wengine wana vyoo bora, wengine vyoo vya kawaida. Matete imewekwa beria kutoka mto mpaka kwenye mabango la beria ni mita 60. Kwa hiyo matete yapo yanaendelea kustawi. Mtu akiwa anakata matete, kuna sheria ya kijiji anakamata. Sio matete tu, hata miti. Kuna mabango yamewekwa chini huku ambayo yanahusika na mambo ya mali asili. Kwa hiyo maeneo yale haruhusiwi mtu kukata mti wala kukata kuni. Kwa hiyo kwenye matete kule kuna beli ya mita 60. Kwa hiyo matete ndio maana unayaona watu wanatengeneza hata vijanja hapo inatoka kwa wanakata kwa ajili ya kusafisha tu, labda kuweka usawa sawa. Sasa unaweza kutengeneza bustani sabini tu ipalilie, hata kwenye viwanja vya mpira vile sasa unatakiwa unapunguza, kuna kwa ile kiwango kinachotakiwa kibaki. Matete kuna usalama.
Shughuli kubwa Zinazofanywa katika mto Songwe na wananchi walioko pembezoni mwa mto huo, kuna masuala ya kilimo, lakini pia na shughuli mbalimbali kama za ujenzi wa makazi na kadhalika. Kwa hiyo katika utekelezaji huo na katika jiografia ya eneo letu la halmashauri ya wilaya ya Kyela ambalo tuko katika ukanda wa chini, huwa tunapata na changamoto kubwa ya mafuriko hasa kipindi cha mvua. Mafuriko hayo sasa hupelekea mto Songwe kujaa, na kwa kuwa mto Songwe ni mpaka uliopo kati ya Tanzania na Malawi, hivyo kutokana na yale mafuriko kujaa huwa unasababishwa kuhama kwa huo mto Songwe. Kwa hiyo ukihama kwa design hiyo unasababisha na makazi ya wananchi kuweza kuhama aidha kwenda upande wa Malawi au kuingia upande wa Tanzania. Lakini kama nilivyoeleza awali kwamba changamoto kubwa inafanywa kutokana na shughuli za kibinadamu, hasa hasa tukihusisha masuala ya kilimo yanayofanywa kando kando mwa mto, lakini pia na shughuli kama za uchimbaji wa mchanga kwenye baadhi ya maeneo. Hivyo sasa sisi kama halmashauri tumechukua juhudi mbalimbali katika kuhakikisha kwamba wananchi wanafuata na kulinda mazingira katika maeneo yao yaliyopo kando mwa mto Songwe. Kwanza kabisa tunaendelea na kuwaelimisha masuala ya uhifadhi wa mazingira na kuweza kuacha zile mita 60 kwa ajili ya kulinda ili ziweze kujaa mimea na kuweza kuota miti, kupanda miti ili kuweza kulinda ule udongo usiweze kuchukuliwa kirahisi. Lakini pia katika maeneo mbalimbali ambapo mto unakatisha, wananchi wengi wameweza kujitolea kwa ajili ya kuziba ile mianya kwa kujaza mifuko udongo na kuweza kuiweka ili kuzuia angalau mmomonyoko wa udongo na kuweza na mto ili uweze kupita katika maeneo yao. Licha ya hivyo, kama nilivyosema, huu mto una faida kwa wananchi hao walioko pembezoni, ikihusisha hayo masuala ya kilimo, lakini pia masuala ya uvuvi. Aidha, tunaendelea kuwasisitiza wananchi waweze kuulinda huo mto na kuweza kushiriki kulinda hiyo sheria ya kimazingira ya nchi yetu ya Tanzania, ambayo tunaweza kusema kwamba inaweza ikasababisha wananchi waweze kulinda na mto uweze kuwa katika maeneo yao. Lakini changamoto nyingine kubwa tulionayo kwa upande sisi, tuna hiyo sheria ya mita 60, sheria ya mazingira namba 20 ya mwaka 2004. Sasa kwa upande wetu wa pili kule wa nchi ya Malawi, nao pia wana changamoto kubwa ambapo nao kuna wanalima hadi kando kando mwa mto. Nao inatakiwa sasa waweze kuelimishwa ili kuweza kuulinda huo mto.
Sambamba na hayo, kumekuwepo shughuli nyingi zinazohatarisha mto Songwe na mazingira kwa ujumla, ikiwemo kilimo pembeni mwa mto huo, ambapo mara nyingi kilimo hicho huwa cha bustani na baadhi ya mashamba yapo karibu kupakana na sehemu ya mto. Mkuu wa wilaya ya Songwe Solomoni Itunda anaeleza changamoto ya uchimbaji mchanga na uchimbaji wa madini unavyochangia uharibifu wa mazingira katika mto Songwe.
Lakini sio mvua tu. Mkandarasi wa kwanza ambaye tulimpa ile tenda hakuwa na plani nzuri. Unajua, unatakiwa unapopewa kazi uangalie mazingira yakoje. Eneo hili tunaweza tukatumia ujenzi wa aina gani? Tutatumia ujenzi wa vyuma, tutatumia ujenzi wa nondo, mbao na kadhalika. Kwa hiyo pia kulikuwa na changamoto kidogo. Kwa hiyo serikali tulichukua hatua, tulimfukuza yule mkandarasi wa kwanza baada ya kujiridhisha kwamba hakuwa na plani nzuri kwenye ile kazi. Lakini baadaye tukampata mkandarasi kwa jina anaitwa Kabwa mwaka 2019 hadi mwaka 2020 ndo tuliingia naye makubaliano, na kwa kweli alitengeneza plani nzuri ambayo sasa inaenda kumaliza ile changamoto. Na plani ambayo aliraise ni kutumia vyuma, na lile daraja litagharimu shilingi bilioni 1.5 mpaka kukamilika kwake.
Na bilioni 1.5.
Milioni 1.
Na hivi ninavyozungumza na wewe tayari tumeshaagiza vyuma hivyo kupitia mkandarasi. Na hivi vyuma vinatoka Egypt, kwa maana ya Misri. Kwa hiyo muda wowote, nafikiri nilikuwa nazungumza na manager wa TANROADS mkoa, muda wowote wataenda Dar es Salaam kwa ajili ya kumana, anaagiza mkandarasi, lakini serikali lazima tujiridhishe juu ya ubora wa hivyo vyuma. Na leo hivi ninavyozungumza na wewe, kwa mujibu wa maelezo aliyonipa manager, amemuita yule mkandarasi kwa ajili ya kutengeneza sasa utaratibu wa kufuata vile vyuma Dar es Salaam ili viweze kuja hapa. Kwa mujibu wa wataalamu ni kama vile vyuma vikishafika pale ni kazi ndogo sana kuvilaza na kuviunganisha na hatimaye kukamilisha sasa kabisa lile daraja. Mpango tulio nao ni huu mwaka wa fedha 2024 2025, yani ikifika tarehe 30 mwezi Juni mwaka kesho, lile daraja lile linapitika, kwa sababu serikali tumeshatoa zaidi ya milioni 900. Kwa hiyo fedha tunayodaiwa ni almost kama milioni 600 tu, na hizo tutatoa baada ya mkandarasi kukamilisha kazi yake. Kuna vitu vingi ambavyo vinaharibu miundombinu yetu, miundombinu ya barabara, lakini pia uharibifu wa mazingira kama hivyo vyanzo vya maji, hususan mto Songwe. Tuna swala la kilimo, tuna swala la ufugaji, tuna swala la uchimbaji wa madini hususan madini ya dhahabu huku kwetu, lakini uchimbaji wa mchanga pia na kadhalika. Lakini kama serikali tumeendelea kuchukua hatua. Tumeendelea kuchukua hatua. Kwa mfano kwenye eneo la wafugaji, ni hivi karibuni tu zaidi ya wafugaji ambao wanachunga ng'ombe zao kiholela 15 tumeshawapeleka mahakamani. Mpaka leo kesi iko mahakamani. Tumewaachia mahakama na hiyo ni operation maalum, kwa sababu hawatuharibii tu vyanzo vya maji, wanalisha mashamba ya watu, wanaharibu vyanzo vya maji, lakini pia wanaharibu barabara. Na tayari sisi tulishatenga maeneo kwa ajili ya ufugaji, tulishatenga maeneo kwa ajili ya kilimo, kwa sababu miongoni mwa wilaya ambazo zilifanikiwa kupata ule mpango wa matumizi bora ya ardhi ni pamoja na wilaya ya Songwe, kati ya halmashauri 7 nchini, na sisi tumo. Mpango ambao umetusaidia sana na bado unaendelea kutusaidia sana kutenga maeneo. Kwanza unawapa wananchi wote hatimiliki kwenye maeneo yao, lakini pia inatusaidia kutenga maeneo ya malisho kwa ajili ya wafugaji, lakini pia inatusaidia kutenga maeneo ya kilimo, ni pamoja na shughuli sasa za machimbo, kwa sababu wilaya yetu ya Songwe tunategemea zaidi uchimbaji wa madini aina ya dhahabu. Kwa hiyo tumeendelea kuchukua hatua, lakini pia tuna ule mpango wa kitaifa wa kupanda miti milioni 1,500,000. Tumeendelea kufanya vizuri kila mwaka kwenye hilo eneo. Kwa pamoja na hizo changamoto za kilimo na ufugaji, uchimbaji, lakini bado serikali tumeendelea kuwa wakali kuhakikisha kwamba tunawachukulia hatua kali za kisheria wale ambao tunajiridhisha kwamba wamevunja sheria, wanaamua kuchunga ng'ombe kiholela, kulima kwenye maeneo ambayo sio rafiki. Na bado tutaendelea kusimamia sheria ili tuweze lakini kubwa kuliko yote pia na kutoa elimu kwa wananchi wetu. Wewe unafahamu wananchi wetu wengi uelewa ni mdogo, mpaka umueleza habari ya maji, habari ya utunzaji wa mazingira kwamba ndo maisha, mpaka ufanye kazi ya ziada ya kumuelewesha kwamba uharibifu wa mazingira unawezaje kuharibu maisha ya watu. Kwa hiyo bado tunaendelea kutoa elimu mara kwa mara, hasa mimi mkuu wa wilaya pamoja na timu yangu, popote ninapoenda kufanya ziara najitahidi sana kutoa elimu pamoja na wataalamu wa